Miili ya watu watano wakiwemo wanne wa familia moja waliofariki kwa kuangukiwa na ukuta wilayani Moshi mkoa wa Kilimanjaro imeagwa leo na waombolezaji tayari kwa maziko. Watu hao walifikiwa na umauti kutokana na mvua nyingi zinazoonyesha na kusababisha madhara maeneo mbalimbali nchini. Na kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Enos Masanja kwa maelezo zaidi.
Na imekuwa ni siku ya maombolezo hapa kwenye viwanja vya halmashauri ya wilaya ya Moshi ambayo ndio imebeba wajibu wa kuzika miili ya watu hawa ambao walifariki kutokana na mafuriko au mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Miongoni mwao kama ambavyo amedokeza Halima ni kwamba watu hawa wanne wa familia moja ambao ni wanafunzi wawili wa shule ya msingi, lakini pia wawili ni wa shule za sekondari na wamefariki baada ya kuangukiwa na ukuta katika nyumba yao ambayo ilikuwa karibu tu na kilima ambacho baada ya mvua kubwa kunyesha basi udongo ukawa tepetepe na hivyo nyumba nyingi zikashindwa kuhimili, na moja ya nyumba hizo ikawa imesababisha vifo vya watu hawa wanne. Lakini pia mtu mmoja ambaye alisombwa na mafuriko kutoka katika makazi yake, yeye alipelekwa moja kwa moja katika ukanda wa chini wa mkoa wa Kilimanjaro kando kando ya mto Rau, na ambaye pia alikuwa amefariki, na hivyo halmashauri ya wilaya ya Moshi imechukua wajibu wa kuhifadhi miili hii na itazikwa hivi leo alasiri katika maeneo mbalimbali ya kata za Mbokomu katika wilaya ya Moshi, lakini pia katika eneo ya Lafukeni wilaya ya Moshi. Mkuu wa wilaya ya Moshi ambaye amekuwepo hapa akizungumza na waombolezaji amewasihi kwamba wananchi hasa wilaya ya Moshi ambayo kijiografia inakaa iko katika ukanda wa chini wa mlima Kilimanjaro, ni maeneo ambayo yana vilima vingi na wananchi wengi wamejenga chini ya vilima hivi vidogo vidogo au miinuko, na hivyo tahadhari ambazo zinatolewa hapa na serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanakaa kando kando ya mito au chini ya vilima basi wahame kupisha athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapo Kilimanjaro. Mengi zaidi tutafahamishana baadaye katika taarifa zetu za habari zinazofuata hapa Azam TV.
Asante sana Enos kwa taarifa hiyo kutoka Kilimanjaro.